Ni matumaini yangu kwamba nyote ni wazima. Ni matumaini yangu kwamba nyote ni wazima. Imempendeza Mungu Injili ya Yesu Kristo ipate kuhubiriwa mahali hapa, na ni vyema tuamini, tuombe, alafu Mungu aongoze neno lake sawa na mapenzi yake. Nakupa sifa ye Bwana Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, Mungu uliye juu sana katika kiti chako cha enzi, mahali pako palipo patakatifu Bwana Mungu, nakushukuru kwa ajili ya hii nafasi ambayo umenijalia ili ukapate kunitumia kama chombo kidhaifu, ili ukapate kuzungumza na watu mahali hapa Bwana, kwa ajili ya nafsi zao, kwa ajili ya uzima wao Bwana Mungu, enda ukaachilie neno lako mahali hapa, enda ukaweke moyo wa kila mmoja tayari Bwana, enda ukageuze mioyo ya watu kutoka kwenye ulimwengu wapate kumkimbilia mwanao, wapate ukombozi wa milele na milele. Na ni katika jina takatifu, jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini, amina. Tutaangalia maandiko, tutaangalia kitabu ambacho ni Mithali, Mithali 4, mstari wake ni wa 26. Kitabu ni Mithali 4, mstari wake wa 26. Sawazisha mapito ya miguu yako, sawazisha mapito ya miguu yako, na njia zako zote ziwe zimethibitika. Hilo ndio andiko ambalo Mungu amelituma mahali hapa jioni ya leo, ili tukapate kujichunguza wenyewe, ili upate kujichunguza wewe mwenyewe na nipate kujichunguza pia. Hakuna kitu kingine ambacho Mungu anahitaji kutoka kwa mwanadamu isipokuwa njia za mwanadamu mbele za Mungu zithibitike. Mungu anataka uhakikishe wakati unaondoka katika ulimwengu, njia zako ni kamilifu, njia zako ziwe zimethibitika. Uwe na assurance kwamba ukiondoka katika ulimwengu unaenda paradiso ama unaenda jehanamu. Mungu hataki mwanadamu yeyote aingie jehanamu, lakini watu wasipokaa katika mapenzi ya Mungu, kutembea katika njia za haki, Mungu atahukumu watu kuwatupa katika ziwa la moto milele na milele, jehanamu. Mungu anataka uamke kutoka kwenye usingizi wa dhambi. Mungu anataka uamke kutoka njia yoyote ambayo umekuwa ukiitembelea ambayo sio safi mbele za Mungu. Ndio maana Mungu anakuambia usawazishe mapito yako. Mungu anataka utubu dhambi zako, kutubu dhambi zako na kugeuka kutoka kwa hizo dhambi. Hiyo ndio kusawazisha mapito yako kama mwanadamu. Mungu anataka utubu dhambi, na kutubu ni kuachana na chochote ambacho ni kiovu mbele za Mungu. Hakuna njia nyingine yoyote ambayo mwanadamu anaweza akarudi kwa Mungu isipokuwa kupitia toba. Mwanadamu kutubu dhambi na kugeuka kutoka kwa hizo dhambi na kuweka imani kwa Yesu Kristo, Yesu ambaye alisulubiwa msalabani, Yesu ambaye alikufia dhambi pale Kalvari, Yesu ambaye alituweka huru pale Kalvari. Yesu alikufia dhambi ili tupate kukaa maisha ambayo yamethibitika mbele za Mungu. Ni maisha gani umekuwa ukiishi? Wakati unaamka na kuja Kongowea, ni maisha gani unaishi? Ni maneno aina gani ambayo kinywa chako kinatamka kila siku? Ni mawazo aina gani ambayo yako katika moyo wako na akili yako? Mungu anataka mwanadamu usawazishe njia zako. Mungu anataka mwanadamu usawazishe njia zako, na kusawazisha njia zako ni kuachana na chochote kiovu, chochote ambacho ni dhambi, uachane nacho.
Leo watu wanakaa maisha machafu kuendelea na kuendelea, na kila mmoja ukimuuliza atakwambia nikiondoka usiku wa leo nataka niingie mbinguni, nataka niingie peponi, nataka niingie paradiso. Hautaingia paradiso, hautaingia paradiso wakati unakaa katika dhambi kuendelea na kuendelea pasipo kupata toba. Mungu anataka uamke kutoka kwenye usingizi wa dhambi. Rafiki zangu, amkeni kutoka kwenye usingizi wa dhambi. Mungu anataka utubu. Mungu anataka utubu, kwa kuwa Mungu hataki akuangamize katika moto wa milele na milele, jehanamu. Huyo mwanamke ambaye sio mke wako, ambaye umeishi kulala naye, Yesu anakuonya jioni ya leo uachane naye. Huyo mwanaume ambaye unakaa naye, ambaye hujaoana naye, Yesu anakuambia uachane naye kama unataka kuingia paradiso. Hiyo zinaa ambayo unafanya, hiyo zinaa ambayo unafanya, Yesu anakuambia uachane nayo kama hutaki kuingia jehanamu. Wacha zinaa mahali hapana ndoa. Wacha tendo la ndoa nje ya ndoa yako kama unataka kuingia paradiso. Mungu anasema katika kitabu cha Waebrania 13, Mungu anasema kitanda cha ndoa na kiheshimiwe, maana Mungu anasema atawahukumu wazinzi na waasherati wote, atawahukumu kuwatupa katika ziwa la moto milele na milele. Unastahili utubu dhambi, uthibitishe njia zako mbele za Mungu kama unataka kurithi makao ambayo Yesu ameandaa. Leo zinaa inaitwa mapenzi. Watu ambao hawajaoana wako katika zinaa na wanasema ni mapenzi, wanasema ni upendo. Hilo kwa Mungu ni chukizo. Zinaa mahali ambapo hapana ndoa ni chukizo, ni dhambi, ni uovu, ni uasi mbele za Mungu ambaye ni mtakatifu. Mungu anataka utubu. Mungu anataka ulimwengu utubu. Mungu anataka watu watubu. Kutubu ni kuungama dhambi na kuachana na dhambi na kuweka imani kwa Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu alikufia dhambi, tukae maisha matakatifu. Yesu hakukufia dhambi, tuendelee kukaa katika zinaa mahali ambapo hapana ndoa. Mungu ametuma hii sauti ya amsha dhamira zako. Mungu ametuma hii sauti kuonye wewe ambao unakaa na mwanaume ambaye hamjaoana, wewe ambao unakaa na mwanamke ambaye hamjaoana, chenye mnafanya ni zinaa, sio mapenzi. Chenye mnafanya ni zinaa, sio mapenzi. Na Mungu anasema atawahukumu wazinzi, atawahukumu waasherati. Ukifa leo nataka uende wapi? Kwa mitandao mtu akifa, kwa kila post unaona RIP, rest in peace my friend. Hauwezi ukapumzika kwa amani wakati umeishi ndani ya zinaa, haiwezekani. Hautakufa ukiwa ndani ya zinaa na upumzike kwa amani, haiwezekani. Ni aidha uache zinaa na uweke imani kwa Yesu na ukae maisha matakatifu ili upate kupumzika kwa amani. Mungu anataka watu watubu. Mungu anataka watu watubu. Mungu anataka watu wageuke. Mungu anataka uthibitishe njia zako mbele zake. Ni maisha gani unaishi? Ni uovu gani ambao ukifa leo utakufanya usiingie paradiso? Mungu anataka utubu. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa dhambi.
Kutubu ni kuacha kile ambacho ni kiovu. Umekuwa mvutaji wa sigara, wacha sigara. Umekuwa mlevi, wacha ulevi. Umekuwa mwizi, wacha wizi. Chochote ambacho ni chukizo mbele za Mungu, wachana nacho. Pata kutubu, pata kuungama mbele za Mungu na uweke imani kwa kazi ambayo Yesu alifanya Kalvari msalabani. Geuka kutoka kwa chochote ambacho ni chukizo mbele za Mungu. Miaka mingi ambayo imepita, Yesu aliambia watu watubu dhambi, wageuke kutoka kwa dhambi, kwa sababu Yesu hakutaka mwanadamu yeyote afe ndani ya dhambi na aingie jehanamu. Jioni ya leo pia Yesu anakuambia upate kutubu dhambi, ugeuke kutoka kwa dhambi, uweke imani kwa Yesu na ukae maisha ya haki. Chochote ambacho sicho cha haki ambacho unakifanya, Mungu anakuambia utubu. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa dhambi. Sawazisha mapito yako wakati unapumua. Sawazisha njia zako wakati unapumua. Ukiisha kuingia kwa jeneza, neema imeisha, hakuna toba, ni mateso milele na milele jehanamu. Yesu alikufia dhambi ili tuweke huru kutoka kwa dhambi, tupate kukaa maisha ya haki. Yesu hakukufia dhambi ukae ndani ya zinaa. Yesu hakukufia dhambi ukae katika ulevi. Yesu hakukufia dhambi ukae katika maisha machafu. Hapana. Maandiko yanatuonyesha katika kitabu cha Wagalatia 5 mstari wa kwanza, Yesu alituweka huru kwa kuwa alitaka tubaki tukiwa huru milele na milele. Tubu dhambi, geuka kutoka kwa dhambi. Tubu dhambi zako, geuka kutoka kwa dhambi, weka imani kwa Yesu, kaa maisha ya haki, thibitisha njia zako mbele za Mungu. Kitabu cha Mathayo 4:17, kitabu ambacho ni Mathayo 4:17, maandiko yanasema tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yesu anakuambia utubu. Yesu anakuambia utubu. Mwito wa jioni ya leo ni mwanadamu atubu dhambi na ageuke kutoka kwa dhambi, uweke imani kwa Yesu Kristo na ukae maisha matakatifu ili upate kurithi makao ambayo Yesu amekuandalia mbinguni. Hawezi ukaingia paradiso wakati ulimkataa Yesu Kristo. Hawezi ukaingia mbinguni wakati ulikataa Yesu Kristo. Yeyote ambaye amemkataa Yesu Kristo akifa katika ile asili ya dhambi ya Adamu wa kwanza ataingia jehanamu. Mungu anataka utubu na ugeuke kutoka kwa hizo dhambi, uweke imani kwa Yesu Kristo upate kuingia mbinguni.
Amen. Mtumishi, tumalize utakunywa maji kwa jina la Yesu, injili iendelee.
Amina.
Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Niko na 81 years old. Because Jesus is my savior.
Amen. Mungu akubariki. Geuka kutoka kwa njia yoyote Geuka kutoka kwa njia yoyote ambayo ni chukizo mbele za Mungu. Hiyo ndiyo kutubu, hiyo ndiyo toba. Kama ulevi utakuzuia kuingia paradiso, wachana na ulevi. Kama pombe itakuzuia kuingia paradiso, wachana na pombe. Kama zinaa itakuzuia kuingia paradiso, wacha zinaa. Mungu anataka watu waingie paradiso, ni sawa, lakini hautaingia paradiso wakati umekataa kutubu dhambi na kuachana nazo. Geuka kutoka kwa dhambi, weka imani kwa Yesu, kaa maisha ya haki, kaa maisha ya amani. Chochote ambacho sicho cha haki mbele za Mungu, unastahili utambue kwamba hiyo ni dhambi, huo ni uovu. Mungu anataka utubu. Mungu anataka uache chochote ambacho hakipendezi machoni pake. Sawazisha mapito yako, sawazisha njia zako, weka imani kwa Yesu, kaa maisha ya haki, kaa maisha matakatifu. Acha tuamini, tuombe, alafu Mungu alibariki neno lake. Ee Bwana Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, sifa na utukufu ni kwako. Nasema asante Baba kwa ajili ya neno lako la toba ambalo umeliachilia mahali hapa Bwana. Mungu ende ukageuze mioyo ya watu wakapate kumwamini mwanao na wakae maisha ya haki. Tafadhali ee Bwana, enda ukatende. Na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen.